Namshukuru Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Baada ya kuwa wilaya nikagombea ubunge, akanipa kuwa naibu waziri wa serikali yake, naibu waziri wa elimu TAMISEMI. Nimefanya hivyo miaka 5 pamoja na mabadiliko yote, lakini nilibaki kuwa naibu waziri. Nataka niendelee nimshukuru sana sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli hayati, aliyeniteua kuwa waziri mkuu kutoka naibu waziri. Sio jambo dogo, hili ni jambo la kihistoria, haijawahi kutokea. Leo Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli yuko ametangulia mbele za haki. Wana Ruangwa tuendelee kumwombea. Alikuwa mtu mwema, alitupandisha wana Ruangwa kutoka naibu waziri mpaka waziri mkuu. Alijenga imani kubwa sana kwa wana Ruangwa, na tulifanya kazi naye kwa miaka 5 plus. Mimi ninaposimama hapa mbele nikiwa nahitimisha utumishi wa umma, lazima nimshukuru. Na sasa namshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alipoingia madarakani aliona kuna umuhimu wa kuendelea kuwa na mie kama waziri mkuu kwenye serikali yake. Mpaka juzi mwezi wa 10 nilipoona kuwa inafaa sasa kukaribisha vijana ambao naona wanainukia kwenye siasa waingie kwenye ushindani, miongoni mwao mmoja wao aendelee kuwa mwakilishi na sisi tupumzike tuwe washauri. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan nimekaa naye toka nilipokuwa naanza naibu waziri, yeye akiwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais. Mimi naingia waziri mkuu, yeye anaingia makamu wa rais, na anakuwa rais na mimi nakuwa waziri mkuu. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tuna sababu ya kumshukuru sana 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 sana.